Baada ya Mbosso, Baba Levo pamoja na Diamond kuendelea kupishana kauli, bwana, stori zimeendelea kuwa ni nyingi sana mtandaoni. Na star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Mbosso ameonyesha kuendelea kukasirishwa na kauli ya msanii Baba Levo kuhusu wimbo wake wa Power, ambapo Baba Levo anadai msanii Diamond Platnumz amehusika kwa asilimia kubwa kuandika wimbo huo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram comment, Mbosso amemjibu Baba Levo kwa kumwandikia ujumbe unaosomeka hivi: Official Baba Levo, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida ni nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu asilimia 50 na ukweli haupo hivyo. Nahangaikia ukubwa wangu kwa nini? Nidogoshwe au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu. Au nilipaswa niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia? Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zinapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi mdogo wenu nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Huu ni ujumbe ambao Mbosso ameweza kuandika. Lakini wewe una maoni gani kuhusiana na issue ambayo kati ya Mbosso, Baba Levo pamoja na Diamond kuhusiana hii ngoma ya Power ambayo kwamba inaonekana kwamba Mbosso ameandikiwa nyimbo hii na Diamond Platnumz? Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Unadhani kweli Mbosso ameandikiwa nyimbo hii au ni skendo tu? Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Hebu tudondoshe maoni yako hapo, tudondoshe comment yako, na tutakachokifanya tutapitia comment yako hapo na tutakujibu.